Achie sifu tu. Haleluya, haleluya, amen. Siku ya fulani leo ambayo Bwana ametupa na wakati wa fulani sasa. Haleluya. Hebu tuanze kupiga makofi yetu taratibu mbele za Bwana. Wengi tunavyo vitambaa, shika tu, utakuwa unapunga juu namna hii taratibu. Haleluya, haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Utukufu aliyepokea mamlaka asifiwe Bwana Yesu milele. Utukufu Bwana wetu asifiwe. Yo, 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 yo. Milele, milele. Utukufu ni wake, ni wake. Asifiwe Bwana Yesu milele. Utukufu apewe Bwana. Asifiwe Bwana Yesu milele.
Baba wa kanda hii ya kati, ili kwamba aweze kufungua kongamano letu kwa ujumbe mfupi. Wakati anakuja, wanawake wote tutasimama na kumpigia Bwana Yesu makofi ya kumpa utukufu. Tusimame tafadhali. Makofi kwa ajili yake. Makofi kwa ajili yake. Makofi kwa ajili yake. Makofi kwa ajili yake. Amen, amen. Karibu sana.
Unaweza kaketi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako kama tunasikilizana vizuri. Mchungaji Imelda Maboya, mshauri wa Jewawi Taifa, lakini pia First Lady wa kanisa la Calvary Assemblies of God, Mchungaji Dr. Ruth Rioba, mkurugenzi wa Jewawi Taifa, Mchungaji Anita Kapange, mweka hazina wa Jewawi Taifa, Dr. Baraka Kihoza, katibu mkuu wa CPCT, Askofu Agapiti Mwangingo, katibu wa kanda ya kati, Askofu Matilda, Mchungaji Matilda Mlau, makamu askofu wa jimbo la Dodoma, na viongozi wote wa majimbo wa Jewawi. Mungu awabariki sana. Kwangu mimi ninavyoona hivi, ninatiwa moyo na napata hali fulani ya kuchipuka vizuri zaidi. Yaani kama ungelikuwa ni mmea basi umepata umande wa kuchipuka vizuri zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Wakati ninaletwa hapa mwaka 1966, 96, na baadaye ndipo nikaletwa rasmi mwaka 1997. Dodoma ilikuwa na makanisa mawili tu. Kwa hiyo hata ungesema kuna Jewawi, basi wangekuwa ni makanisa mawili. Lakini yameendelea kuongezeka kwa neema ya Mungu kwa njia mbalimbali. Na tulikuwa ni jimbo moja pamoja na Singida. Baadaye tukapewa Tabora. Yote mikoa mitatu ikawa ni jimbo moja la Dodoma, na ndio maana limeitwa jimbo mama. Tumeendelea kuifanya kazi ya Mungu, makanisa pia Singida yakaongezeka na makanisa Tabora nayo pia yakaongezeka. Ikaipendeza Halmashauri Kuu ya Taifa ya Kanisa la Calvary Assemblies of God kuona kwamba tuwe kanda inayojitegemea. Kwa hiyo tukawa na jimbo la Dodoma, tukawa na jimbo la Singida na jimbo la Tabora. Sasa kama tumeweza kuwa na kongamano kama hili, inaonyesha kwamba tunaenda mbele. Uongozi umezungumza juu ya changamoto, na mimi naweza nikasema zingine wamesahau kuzisema. Tunazo changamoto nyingi, na mojawapo ni suala la fedha, na ndio sababu wakina mama wa jimbo la Singida wamekuja kwa uchache, na wakina mama wa jimbo la Tabora nao wamekuja kwa uchache. Si kwa sababu ya kwamba hawana uhai kama chama, lakini ni kwa sababu za kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa nataarifiwa kwamba walivyokuwa wametembelewa Tabora kulikuwa na mwitikio mkubwa sana, na walivyotembelewa Singida kulikuwa na mwitikio mkubwa sana. Lakini hapa tumeona uwakilishi wao umekuwa duni kidogo, lakini si kwa sababu ya chama chenyewe kwamba kiko dhaifu Singida ama dhaifu Tabora, ni kwa sababu tu ya ukwasi. Mungu tunaamini, kwa sababu hata mmea unapokuwa unaota unapambana na vitu vingi. Kunaweza ukawa na mabonge ya udongo juu, kunaweza ukawa na upungufu wa maji, lakini kuna wakati inafikia hatua mmea ule unachomoza na baadaye unaendelea kukua. Mwisho baadaye utakuja kuwa mti mkubwa, haitajulikana kule nyuma ulianza vipi. Kama ambavyo tulianza kwa unyonge miaka ya 90 na 20 mwanzoni huko kwa habari ya jimbo hili, basi ninaamini hata jimbo la Singida na jimbo la Tabora yataimarika, kwa sababu wanawake ndio kanisa lenyewe. Kama litakuwa na nguvu, basi na wanawake tutawaona wakiwa na nguvu. Kama litakuwa na unyonge, basi tutawaona na wanawake wakiwa na unyonge. Mimi ninaamini tunakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tulivyo, tunaweza tukadhani labda tulivyolenga na tulivyokusudia labda haijatimia sana, lakini tumshukuru Mungu kwa haya yaliyofanyika. Maana neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwako wewe uliyeweza kufika, na inawezekana kuna wengine bado wako njiani, pengine hawakujua ratiba vizuri, kwa hiyo wanakuja na kongamano letu litakuwa kongamano la baraka sana. Nipende kusema Wakati uongozi wa Jewawi walivyoamua kwamba kauli mbiu iwe ni ondoka uangaze, moyo wangu ulipewa kujua mambo kadhaa ambayo nataka niyazungumze kabla ya kutamka kwamba kongamano limefunguliwa rasmi. Ujumbe huu ni ujumbe mkubwa. Hebu tusome wote kwa pamoja katika kitabu cha Isaya sura ya 60. Katika kitabu cha Isaya sura ya 60, neno la Mungu linasema, nitasoma mstari mmoja tu kama ilivyowekwa. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Neno ondoka ni Kiswahili cha zamani. Ukiangalia kwenye Biblia za tafsiri za sasa limetumika neno inuka. Lakini neno inuka pia nalo ni zuri, na pia neno ondoka nalo ni zuri. Neno inuka linazungumza tu kwamba mtu alikuwa amekaa au alikuwa amelala halafu amesimama. Lakini neno ondoka ni zuri pia zaidi kuhusiana na dhana linaloileta kwa msomaji. Kuondoka maana yake ni kuinuka na kuanza kuenda mbele. Linazungumza namna ya mtembeo, kwamba huyu aliyekuwa amelala asimame, halafu aanze kwenda, asisimame hapo hapo tu. Na huyu aliyekuwa amekaa asimame, aanze kwenda kwenye mwendo. Ondoka maana yake simama na uanze kwenda. Na anapozungumza namna hii anamaanisha ya kwamba kabla ya hapo kulikuwa na jambo linalomfanya huyu mtu aambiwe ondoka. Pengine kulikuwa na kitu kinachomtia hofu, akawa amekaa katika namna ya wasiwasi. Pengine kuna kitu kilichokuwa kimemzidi kikamfanya awe katika hali ya kukaa, pengine kwa namna ya kujilinda. Lakini nabii wa Mungu hapa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu anawaambia hao waliokuwa anawaambia, na imekuwa sehemu ya maandiko kwamba sasa ondoka. Manake hata sisi tunaambiwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo Mungu anasema na wewe ya kwamba ondoka. Kwa nini? Kwa sababu utakapoanza kwenda ukiwa umesimama, Biblia inazungumza habari ya kwamba nuru itaonekana. Maana tayari unayo, kwa kutokujua ukawa umeendelea kukaa, ukawa umeendelea kulala ukijua ya kwamba kuna tatizo. Lakini unaambiwa wewe inuka, anza kwenda. Utakapofanya namna hiyo, nuru ile ambayo tayari unayo itaonekana. Nuru tayari unayo. Nuru tayari unayo, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu aliye nuru ya ulimwengu, Yesu Kristo wa Nazareti, yuko ndani mwako. Kwa hiyo amesema, mimi ni nuru ya ulimwengu na ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa pamoja na kwamba kuna giza, na giza lenyewe ni zito, kuna hali ya kukata tamaa, wengine wanavunjika moyo, wengine wanakosa matumaini. Wewe tambua jambo hili, unayo nuru, unayo nuru, inuka uende. Na ufahamu ya kwamba wakati huu unaodhaniwa ya kwamba utukufu haupo, wewe tayari unao utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unao tayari utukufu. Tuna tatizo moja katika kanisa siku za leo, sio ndani ya Calvary Assemblies pekee, ni kimataifa. Tatizo la watu waliookoka kudhani ya kwamba kuna jambo jingine watakalofanya ili wafike mahali. Hilo limekuwa tatizo na limekuwa sababu ya vitu vingine ambavyo havikutakiwa viwepo ndani ya kanisa la Bwana viweko. Sasa nataka nikwambie wewe, baada ya kuwa umeokoka ukamkubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo Mwokozi wetu yuko ndani yako, na pia tayari unayo nguvu ya Mungu, tayari utukufu wa Mungu uko juu yako. Kinachokufanya unaonekana mnyonge, kinachokufanya unaonekana kama vile wengine wako juu wewe uko chini, ni kwa kuwa hujajitambua. Bwana anasema jitambue. Wewe ni mtu mwenye uwezo wa Mungu tayari. Wewe ni mtu ambaye utukufu wa Mungu uko juu yako tayari. Na nataka ujue dunia yote inangojea kuinuka kwako. Dunia yote inangojea kusimama kwako ili ikapate majibu ya kuliondoa giza lililoko juu ya uso wa nchi. Wewe ndiye mbegu, wewe ndiye sababu ya mambo yote mema kutokea, pamoja na kwamba kuna mambo mabaya yanayoonekana duniani na wakati mwingine yanaonekana mpaka kanisani, lakini mtu ambaye atayafanya yasiweko na yale mema tunayoyatarajia yaweko ni wewe. Usimame, wewe uinuke na uanze kwenda mbele. Watumishi wa Mungu, napenda kusema kwenu ya kwamba wako watu makanisani, unaweza ukakuta wanaongea, kanisa letu halina uwepo wa Mungu, mchungaji wetu hajapakwa mafuta, labda kuna watumishi wengine tunaowaona kwamba wao ni bora. Yote haya ni mawazo potofu. Wewe hapo ulipo, hakuna mwingine mwenye neema na mambo makubwa inapokuja kwenye wito ulioitiwa zaidi yako mwenyewe. Wewe umepakwa mafuta, wewe una utukufu wa Mungu, wewe unayo neema ya Bwana. Hatufanani ndiyo, lakini wewe katika kile ulichoitiwa hakuna mwingine aliye bora kama wewe. Jitambue halafu uinuke. Nasema jitambue halafu uinuke. Kila kanisa likielewa hicho, wakina mama maana yake tutaomba, wakina mama maana yake tutaachia rasilimali zetu. Yesu ataonekana. Hataletwa kutoka Uingereza kwa sababu yuko tayari pamoja na wewe. Hataletwa kutoka Australia kwa sababu tayari unaye. Hataletwa kutokea Mwanza, hataletwa kutokea Dar es Salaam. Tayari uko naye Mungu. Hebu sema ninaye Mungu na nimepakwa mafuta kwa sababu nimeokoka. Unachotakiwa kufanya ni kuinuka tu. Sasa nitakupa mifano michache halafu takuwa nimemaliza. Katika Biblia tunayo taarifa ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, mtume aliyekuwa ameachiwa madaraka ya kuongoza mitume wenzake, anaitwa Mtume Petro. Mtu huyu Mungu alimtumia kwa namna nyingi za kutisha, lakini kuna wakati akakamatwa akawekwa gerezani.
Alivyowekwa gerezani, ulipofika wakati wa Pasaka, kesho yake Herode alikuwa amekusudia kwenda kumtoa akachinjwe, kama ambavyo mtume Yakobo alikuwa amechinjwa. Lakini kwa kuwa kanisa la Bwana lilikuwa linaomba, hebu sema kanisa la Bwana lilikuwa linaomba. Muulize mwenzako, huwa unaomba au unanungunika? Unaomba au unalalamika? Unaomba kwa ajili ya mchungaji wako au unamsengenya? Biblia inasema lile kanisa wakaomba kwa bidii. Ukisoma Biblia zingine imesema constant prayer, yani waliomba kwa namna endelevu, hawakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wote napenda mwelewe, Mungu amewapa jukumu tayari. Moja ya jukumu ni kuomba. Msitumie midomo yenu kulalamika. Hata kama kuna jambo kanisani, hata kama kuna jambo kwa mchungaji wako, hata kama kuna jambo kwa mwenyekiti wa Jewawi, hata kama kuna jambo kwa wazee wa kanisa, wajibu wetu sio tu akina mama na wengine wote ni kuomba. Na maombi ni maombi ya kudumu. Yale malalamiko hayatafanya kitu. Yale manunguniko hayatafanya jambo. Yale manunguniko tofauti yake ni kwamba yatafungua nafasi kwa anayeitwa the destroyer, mharibu, aharibuye, aje kuharibu nyumba zenu, aje kuharibu kanisa, aje kuharibu hata mtumishi wetu mwenyewe. Tunaelewana wana wa Mungu? Wanawake wazuri, punga mkono wako. Sema, nimeamua nitakuwa ninaomba. Ule muda wa masengenyo ni wa maombi.